Hongereni sana. Leo sisi tumekuja kwa dhamira ile ile ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha Tanzania kila kona Watanzania wanapata maji safi, si maji safi tu, salama na yenye ubora. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo maalum sisi kama Wizara ya Maji. Amepita maeneo mengi ya Tanzania, kila kona alipopita kilio namba moja ni maji. Na yeye akiwa kama mwanamama anatambua adha na mateso ambayo wanawapata Watanzania kwenye eneo la maji. Mimi nikiwa kama waziri wa maji aliniita ofisini na akanipa maelekezo mahususi. Kwenye bunge hakusita kuninyanyua na akanipa maelekezo mahususi. Maelekezo ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais lazima tuyatekeleze, iwe jua iwe mvua, kama nilivyoeleza. Hapa Tanga UWASA mmetekeleza dhamira ya rais wetu kwa vitendo, jipigeni makofi mengi sana. Sisi viongozi wenu tuna jukumu moja tu. Ukizaa mtoto anafanya vizuri, kama mzazi, jukumu lako ni kumwombea dua na kumpa ushirikiano. Sisi tutawapa ushirikiano kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati. Nataka niwaambie wananchi ambao wamehudhuria hapa, mradi wa maji una sehemu kuu tatu ama sehemu kuu nne. Ya kwanza, chanzo cha maji kwa maana ya intake. Hapa mna chanzo cha maji kwa maana ya mto Zigi tunaotumia. Lakini eneo la pili tunasema tuna kitu kinachoitwa water treatment plant. Yaani ni mtambo wa kutibu maji. Wananchi wanatakiwa wapate maji, lakini lazima maji yawe safi, lazima yawe salama na lazima yawe na ubora. Sasa katika eneo hili la pili ambalo leo tumekuja hapa kuzindua kwa maana ya mradi uanze, bado hatujaweka jiwe la msingi. Nini maana yake? Kwamba hii water treatment plant ina miaka 40 na uwezo wake wa kuzalisha maji ni lita milioni 30 kwa siku. Lakini eneo la jiji la Tanga mahitaji yake ni makubwa, hususan maeneo ya pembezoni. Na sasa hivi Tanga UWASA tumewapa majukumu makubwa, mnakwenda kuyapeleka maji na yamekushafika Muheza kubwa kuongeza extension. Sasa tunaona kwa kuwa huu ni uhitaji mkubwa na tunaona uwekezaji unaofanywa katika jiji hili la Tanga kwa maana ya ujenzi wa bomba la mafuta, na eneo la Tanga ni eneo la viwanda, swala la maji lisiwe kikwazo. Ndio maana tunapongeza waziwazi mamlaka ya maji na watendaji wake wa Tanga UWASA kubuni hili wazo la kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji ili wanajiji la Tanga na maeneo ya pembezoni ikiwemo Muheza na Mkinga yake kupata maji safi na salama. Sio jambo jepesi.